Yote yanawezekana. Subscribe channel yetu, bonyeza kengele, pokea taarifa zote ambazo zinakuwa zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kikubwa ni kuweza kusubscribe, bonyeza kengele, kujihakikishia mazingira, una like na share story zote. Alafu baada ya hapo pia unaacha comment kwenye story husika na issue nyingine kama hizo. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu nikuchapie taarifa hii. Kocha mkuu wa Simba Mbelgiji Patrick Aussems ameondoa wachezaji wake watano katika michuano ya SportPesa Cup inayoendelea hapa nchini, huku jina la nahodha John Raphael Bocco likiwa la kwanza kuondolewa. Simba kesho inatarajiwa kujitupa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuvana na AFC Leopards katika michuano hiyo. Akizungumza moja kwa moja na vyombo vya habari, Aussems amesema wachezaji hao wameondolewa kwa sababu mbalimbali ikiwemo majeruhi. Mbelgiji huyo amewataja wachezaji hao ni Bocco, Erasto Nyoni, Shomari Kapombe, wote wenye majeraha, Asante Kwasi matatizo ya kifamilia ambaye yupo kwao Ghana, Yusuf Mlipili yeye amemweka kando kwa sababu za kiufundi. Sheria za SportPesa zinaruhusu kuwatumia wachezaji 22 pekee, hivyo kama kocha tayari nimependekeza wanajeshi wangu nitakaowatumia katika michuano hiyo. Vijana wangu wapo fiti kwa ajili ya mchezo huo na wachezaji watano pekee ndio wanaotarajiwa kuikosa michuano hiyo, wakiongozwa na nahodha John Raphael Bocco, Kwasi Nyoni, Kapombe, Mlipili, alisema Patrick Aussems wakati akizungumza moja kwa moja na vyombo vya habari. Lakini moja kati ya taarifa pia ambayo imepokelewa huku hawa wachezaji wakiendelea kuachwa kuweza kurecover kwa ajili ya kuelekea katika michuano mingine mbalimbali. Ratiba bado ni ndefu, inamalizika mwishoni kabisa mwezi wa 5, ambako wachezaji hawa bado wana nafasi ya kuweza kutumika, kama Erasto Nyoni ambaye alipata majeraha, lakini pia John Raphael Bocco pia captain alipata majeraha katika mchezo wa JS Saoura ambako Simba aliweza kushinda magoli 3-0, bado angali wanapata matibabu. Lakini pia Shomari Kapombe alipata majeraha ya timu ya taifa, kwa hiyo bado wote hawa wanasubiri kuweza kutibiwa vizuri waweze kurejea vyema katika michezo mbalimbali ambayo Simba watakuwa wakicheza. Mimi naitwa Kevin Novat kutokea Realisha Online TV. Cha kukuambia wewe ni kusubscribe channel yetu moja kwa moja kama bado, lakini kama tayari pia hakikisha kwamba unabonyeza kengele, una like, una share stories zote, una comments, alafu inakuwa fresh zaidi. Tunakutana kwenye YouTube, alafu inakuwa fresh zaidi. Hapa ndo sehemu yako sahihi, endelea kuchukua nafasi yako, alafu inakuwa fresh, haina tatizo. Kwa wakati huu nikwambie, wakati mwingine tena tukutane kwenye taarifa nyingine, panapo majaliwa na uhai. Tutajuzana mengi yaliyojiri nyumbani na kunako medani za kimataifa.